Basi Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukusalimu mpenzi mtazamaji, wewe unaye nisikiza popote ulipo, ningependa kukusalimia siku hii ya leo, nikwambie ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na majina yangu naitwa Julius Murigi Ngugi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mwaminifu na amekuwa mwema kwangu. Ninahudumu na kanisa la Full Gospel Kajiado County, mahali panaitwa Bissil, na ningependa kukunenea neno la Bwana, neno liletao uzima. Na kama vile nimekuwa nikikwambia ya kwamba neno hili la Bwana ni neno lilio na uhai, na hili neno ni neno lililo na matumaini kwa yeyote yule anayependa kulisikia. Maana katika ulimwengu huu nimejua ya kwamba kuna watu ambao hawapendi kulisikia neno, lakini ningependa kukuambia kama kuna kitu cha muhimu kusikiza na kitu ambao ni kitamu katika maisha ya mwanadamu ni neno hili la Bwana. Najua wewe ni msomaji vitabu, wewe ni msomi wa magazeti aina tofauti tofauti, lakini hizo zote vitabu na magazeti mingi hazina matumaini, lakini neno hili la Bwana lina matumaini mengi zaidi. Na ningependa na nikusihi siku ya leo ya kwamba ulisikize hili neno na upende kulisikia na upende kutembea mahali hili neno linanenwa, maana maisha yako itabadilika. Nina ujumbe wa Bwana ambayo ningependa kushiriki pamoja nawe, na ninajua ya kwamba huu ujumbe umeusikia na hata we mwenyewe umeunena. Tangu kuzaliwa kuna ujumbe ulisikia ukinenwa ya kwamba Yesu anarudi. Na hivi leo ningependa kukukumbusha ya kwamba bado Yesu anarudi. Na wakati niliokoka pia mimi nilikuta watu wakilinena neno hili, na hata wakati sikuwa nimejua Yesu, maana sikuzaliwa nikiwa nimeokoka, nilizaliwa mwanadamu kama wewe na nikaishi maisha ya wanadamu kama wewe, lakini kwa neema ya Kristo akaja akaniokoa na nikapata matumaini na nikamkaribia huyu Yesu na nikajua anachokipenda na chenye hapendi, ili arudi akuje achukue mwanadamu akiwa mtakatifu. Na leo nimekuja kukukumbusha tena ya kwamba Yesu anarudi na anarudi upesi. Ningependa tusome neno la Bwana katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu hiki cha Ufunuo, Biblia imenakiliwa na ni maneno iliyonenwa na mtumishi wa Bwana Yohana, ufunuo huu aliofunuliwa. Na ningependa ulitazame, ndio kitabu ama chapter ya mwisho kabisa katika Biblia, mlango wa 22. Na ningependa tusome mistari kadhaa kuanzia mstari wa 11 na tutafikisha pale mstari wa 13. Tutasoma mistari mitatu tu, na ninaamini Bwana wa mbinguni atakubariki. Karibu sana usikie hili neno na Bwana atakubariki. Biblia inasema, na mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakazwa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, nimlipe kila mtu kazi yake ilivyo. Linasema mstari wa 13, na mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa kumalizia. Maneno haya ambayo tumeisoma katikati ya chapter hiyo, ana ni mistari michache tu imebaki ili tumalizie chapter hiyo. Na Yohana akinena katika ufunuo wake akasema ya kwamba na mwenye kudhulumu azidi kuwa, aendelee na azidi kuwa mdhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu. Na Biblia inasema na mwenye haki azidi kufanya haki, Na mtakatifu azidi kutakazwa. Maneno haya nilipokuwa nikiyatafakari, kuna maneno huyu mtumishi wa Bwana ameelezea na anaielezea polepole, na anasema mwenye kudhulumu azidi kuwa mdhulumu, na mwenye mchafu ambao ni mtu mwenye hutenda uchafu na uovu, Biblia inasema ya kwamba na azidi. Hapa amefika mahali ya kwamba hapembelezi, anasema mtu amepatia mtu will, yeye afanye vile anavyotaka na anavyohitaji kufanya. Katika maisha haya najua tumekutana na will mingi sana sana. Wazee ama baba zetu waliandika will na wakasema, mimi ningependa wanangu waishi hivi, wakae kwa maisha haya, na ningependa wakae kwa njia hii na wasifanye hivi na hivi. Lakini Yohana katika ufunuo wake amesema ya kwamba mwenye kudhulumu na aendelee kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na anazidi kusema ya kwamba na mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, na ambaye ni mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Na ufunuo huu alikuwa ananena ya kwamba maana Yesu mstari wa 12 Biblia inasema ya kwamba maana mimi Yesu ninarudi, ninakuja upesi, na kurudi kwangu anasema ya kwamba nimekuja na nimekuja na ujira wangu mkononi ili kumlipa kila mtu kazi yake. Na nilipokuwa nikifikiri kuhusu kulipwa, huwa tunafanya biashara na huwa tunafanya kazi na mikono yetu, na wale wanafanya kazi mpaka jioni ili walipwe. Jioni inapofika, maana tayari amefanya kazi yake, anagoja mwajiri wake amlipe mshahara wake. Na hivi ndivyo Yohana alivyonena na kunenea wanadamu. Ukiwa mmoja wewe unayenisikiza ya kwamba kazi unayoifanya na matendo yako unayoifanya, kama wewe ni mtu mdhurumu, zidi kudhurumu, lakini anayekuja kutulipa yuko karibu kurudi, na sasa hayuko mbali. Biblia inasema ya kwamba mtakapoona, mtakaposhuhudia mambo haya, ujue ya kwamba yuko karibu kurudi na yuko mlangoni anarudi. Tumeshuhudia mambo mengi katika ulimwengu. Wewe mwanadamu umeshuhudia ya kwamba kumetokea ugonjwa, kumetokea vita, kumetokea mambo mengi katika ulimwengu. Na wewe mwenyewe hata kama uko na miaka kidogo sana, hata wale watoto wadogo wameshuhudia ugonjwa ambao umekuja juzi unaitwa corona. Wamejua ya kwamba ni ugonjwa ambao hauna tiba, hawajui mwisho itaenda nini, mpaka imeathiri masomo yao. Kwa hivyo kuna kitu wenyewe wanajua ya kwamba, na ukiona mambo haya, Yesu yuko karibu kurudi. Yohana akasema ya kwamba wewe fanya kazi unayoifanya, matendo yako unayofanya ifanye, maana yeye anayekuja kukulipa lazima arudi. Na Biblia inasema ya kwamba amerudi na anarudi na ujira wake mkononi. Kuna mshahara wa kazi yoyote unayoifanya, kama vile unavyofanya kazi yako na mikono, kama vile umeajiriwa, unagoja siku 30 ziishe, na zikiisha unajua ya kwamba mimi nina haki ya kwenda kuangalia akaunti yangu ili nione kama mwajiri wangu kuna kitu ameweka. Nyakati hizi ni za kumalizia, ni siku za mwisho, na anarudi kutulipa kazi zetu. Wewe mwenye ambao ni unafanya matendo mabaya, ukizidi kufanya maofu na mabaya, yeye anakuja kukulipa. Lakini nilikuwa na swali moyoni mwangu, atakaye fanya uchafu, atakaye kuwa mdhulumu, atakaye kuwa mtu ambaye si mzuri, atalipwa mshahara ya aina gani? Na mshahara wake, Biblia inasema ya kwamba kuna jehanamu, kuna watu wataenda jehanamu, wale walizidi kufanya uofu, wale walizidi kufanya mabaya. Na leo hii nimekuja kukumbusha ya kwamba wachana na mambo ambayo ni mabaya, maana Yesu anarudi na anarudi kutulipa kazi zetu. Wenye haki niwakumbushe siku ya leo, niwaambie ya kwamba zidi kuwa mwenye haki.
Endelea kufanya mambo ya haki, endelea kufanya mambo ya utakatifu, maana yeye aliyetuita anarudi. Na anarudi mpendwa, kukulipa kazi uliyoifanya. Kazi ya kuhudumia Mungu si bure, utalipwa na mshahara wako utakuwa mshahara mzuri. Kuna watu ambao wanaingia kwa akaunti zao, maana wamefanyia tajiri zao na waajiri wao kazi nzuri. Akienda kwa akaunti yake anakuta ya kwamba na mwezi huu nimekuwa na allowance mingi, maana nimefanya kazi nzuri. Na mwajiri wako akikukaribia anakuambia hongera, hongera maana umefanya kazi. Hivyo ndivyo atakaye kuja kutuchukua. Huyu mwana wa Mungu aliyetolewa atakapokuja kulichukua kanisa yake, atakuja kuambia wengine hongera. Na Biblia katika kitabu cha Danieli 12 na mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba na siku hizo za mwisho atakaporudi kuja kulichukua kanisa, wengi watalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watalipwa kazi walioifanya. Na Biblia inasema ya kwamba na wengine watapewa aibu. Aibu na kupewa aibu ni kitu ambao ni chukizo. Leo hii nikikutana na wewe nikufanyie kitendo cha aibu, utasikia moyoni, na huyu mtu wa Mungu hajanifanyia vizuri. Lakini wewe mtu wa Mungu, siku zako za mwisho kuna uchaguzi utakaochagua, na hautauchagua wakati utafika mbinguni, utauchagulia hapa hapa duniani. Kama wewe ni mtu mchafu, achana na njia chafu, achana na mambo mabaya, achana na njia za ulevi, njia ambazo hazimpendezi Mungu. Na ukiachana na njia hizo, atakaporudi mwana wa Mungu, atakapokuja, ambao Biblia inasema ya kwamba anakuja upesi na ujira wake mkononi, atakulipa. Na mimi sina shaka, ninajua na ninakuhakikishia ya kwamba utalipwa, na malipo yako haitakuwa malipo ya aibu, haitakuwa malipo yenye itafanya moyo wako usikie vibaya ukifanya mambo ya utakatifu. Na njia ya kuachana na mambo ambayo ni machafu, njia ya kuachana na mambo ya dhuluma ni njia moja tu, kumkubali Yesu mwana wa Mungu. Na hii kitu, mpenzi na rafiki yangu, si kitu kigumu, ni kitu kidogo tu kumwamini Yesu na kuliamini neno lake, na wewe mwenyewe ukiri kwa mdomo yako, na utakuwa mtakatifu, utafanywa mtakatifu, na atakaporudi mwana wa Mungu utalipwa. Watu wengi wamehepa njia hii ya utakatifu na wanasema ya kwamba wacha kwanza nifanye shughuli hizi, wacha kwanza nifanye hizi tumagendo, nisikie ya kwamba akaunti yangu iko na kitu. Vile unavyozidi kufanya mambo machafu, hivyo ndivyo unavyozidi kupotea katika njia za utakatifu. Achana na mambo hayo, achana na mambo ambayo haimpendezi Mungu, na ukumbuke ya kwamba Yesu anarudi. Wakati ulizaliwa, maana ninapokusikuona ninaona ya kwamba wewe ni mtu mzima, wewe si mdogo, uko na miaka kadhaa, uko na miaka mingi katika ulimwengu huu. Na wakati ulizaliwa ukaanza kujua ya kwamba hii kitu inaitwa mbuzi, huu mnyama unaitwa umbwa, wakati huu ukaanza kujua ya kwamba Yesu anarudi. Na leo hii nimekuja kukukumbusha bado hajaacha kurudi, anarudi. Lakini kurudi kwake atalipa watu, na malipo yake anahitaji kulipa watu kazi nzuri. Wenye haki watalipwa, watakatifu watalipwa, wale watu ambao wanafanya kazi ya utakatifu watalipwa. Na wewe unayefanya kazi ya uchafu usipoiacha utalipwa tu. Hakuna yule mtu atatoka wakati Yesu atarudi, hakuna mtu atatoka kitini bila mshahara wake. Lakini malipo haya inategemea na vile wewe mwenyewe umeishi katika ulimwengu huu.
Kama umeishi kuwa mchafu, kwa kiti cha neema utatoka na hukumu. Wale wamezidi kuwa wachafu watatoka na watasukumiwa, watapelekwa jehanamu, wataenda mahali ambapo si pazuri. Na wale ambao wamezidi kufanya utakatifu, Biblia inasema ya kwamba watapewa uzima wa milele. Na hii ndiyo ombi langu wewe unayenitazama, ya kwamba ukubali Yesu, uachane na mambo mabaya ili urithi ufalme wa mbinguni. Na hii ndiyo sababu inafanya nikunenee hili neno ya kwamba uachane na njia zako mbaya. Karibia Yesu, maana yuko karibu kurudi. Na anarudi ili akulipe. Na anarudi ili akupe mshahara. Mshahara wa uzima wa milele. Achana na njia chafu, njoo kwa Yesu. Na Biblia inasema yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna mwingine. Ninaweza kukuambia ya kwamba ana msaada. Hakuna mwingine anayeweza kukusaidia ila tu huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Njoo kwake wewe mama, njoo kwake wewe mzee, njoo kwake wewe kijana wa kike na wa kiume, hata watoto wadogo, njooni kwa Yesu ili mpate uzima. Yeye ambaye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na ndiye wa mwisho, na huyu wa mwisho ndiye atakaye kuja kukulipa. Bwana wa uzima awabariki, Bwana wa uzima awatende mema mnapokuja kwa Yesu.